E bana, tulitegemea pia kuona mengi yanafanywa na Rayvanny kwenye birthday ya Paula, lakini kwa bahati mbaya, niseme kwa bahati mbaya, kwa sababu hii ni story ambayo ni ya huzuni kidogo, penzi ambalo wengi tulikuwa tumelipenda, penzi ambalo watu wengi tulikuwa tunaamini huenda likafika mbali, ni kama imekuwa tofauti kiukweli. Yani hii ni moja kati ya kitu ambayo mimi pia imenisikitisha sana. Yani tungekuwa tumekaa sehemu moja hivi tunatizamana, mimi na wewe mtazamaji, basi tungeambiana kwanza tusikitike, alafu tuendelee na story, kwa sababu ni ukweli kwamba inasikitisha bwana. Nafikiri sasa rasmi tunaanza kuamini kwamba penzi la Paula pamoja na Rayvanny kila kitu kimekwisha kumalizika. Mara ya mwisho nafikiri nilianza kuamini hizi story pale ambapo niliona Rayvanny ametoa diss track yake hapa juzi kati ambayo aliifanya ilikuwa ni remix ya Mabantu. Mle ndani alitumia mistari mingi sana kumdisi Makonde, though mwenyewe amekuwa anakataa kwamba sio hivyo, lakini sisi ni watu wazima tunajua kwamba zile dongo zilikuwa zinaenda wapi moja kwa moja. Kwa hiyo miongoni mwa kitu ambacho tumeanza kuamini baada ya Rayvanny mle ndani alimponda sana Makonde na kumwambia umeweza kurudia matapishi. Amezungumza maneno mengi, lakini nakumbuka moja kati ya neno ambalo alimdisi Makonde ni kumwambia blaza bwana, umerudia matapishi na vitu kama hizo hapo. So mle nilianza kuamini kwamba huenda tayari Rayvanny pamoja na Paula hawapo tena, licha ya story ambazo nyingi tumekuwa tukizizungumzia hapa. Mimi nakumbuka nilikujuza kwamba inasemekana ili penzi halipo tena, but haijawa rasmi sana kwa sababu hakuna ambaye amewahi kuconfirm. Wamekuwa wakituchanganya tu, tunasikia Rayvanny karudi kwa Fahyma, mara Rayvanny yuko na video vixen wake anaitwa Dolly na vitu vingine kibao. Lakini hatimaye mimi nimeamini kwa upande wangu, lakini natamani pia wewe uweze kuamini ninachokiamini mimi sasa hivi, kwa sababu Rayvanny unayemfahamu wewe kupitia birthday day ya Paula hajaweza kufanya chochote. Juzi kati unakumbuka ameposti picha ya birthday na kumtakia birthday njema video vixen wake anaitwa Dolly, ambaye watu wengi sasa hivi wanaamini inasadikika mzee baba na Doris kama wana jambo lao pale katikati. Aliweza kumtakia happy birthday. Sasa imekuwa ni ngumu yeye kumtakia birthday ama kumuishi ama kumtumia zawadi yoyote Paula, na amekaa kimya kama hafahamu chochote ambacho kinaendelea. So I think mpaka hapa tukubaliane mimi na wewe kwamba penzi tayari limekwisha. Sasa hivi nasikia Paula bwana yuko na mahusiano na bla zangu anaitwa Jay Melody. Hii story nafikiri naitafutia uzito, yani naitafutia namna tu ili mradi niweze kuja na ushahidi wa kutosha tu nikujuze kwamba huyu ndio shemeji yako mpya kutoka kwa Paula. Lakini pia Rayvanny hatujui, hatuja confirm kama ni kweli yuko na Doris ama amerudi kwa Fahyma Feivani mama yake na Jaydan. E bwana, hizi mambo kidogo zimekuwa nzito sana. Niambie pia kupitia sehemu ya maoni hapo chini, ulitegemea kitu gani kwenye hii siku ya birthday ya Paula kutokea kwa Rayvanny? Maybe angempata zawadi ya gari. So unajua mzee akuchoma mandinga yule na manyumba. Lakini pia huenda ulitegemea ngoma ama nyimbo itaweza kutoka, kwa sababu mara ya mwisho tunakumbuka ilitoka nyimbo ambayo mle ndani video vixen alikuwa ni Paula, na watu wakasema umejua kumuumiza Fahyma ile kinoma noma. Rayvanny kila mwanamke anayekuwa naye bwana sawa, yeye anamweka kwenye nyimbo zake anakuwa video vixen, alafu baadaye anampigia chini. Sasa hivi mwanamke ambaye atakuwa naye kwenye mahusiano, mimi naomba tu asikubali kuwekwa kwenye video za Rayvanny, maana baada ya video kinachofuataga ni kila mtu kuendelea na maisha yake bwana. Sijui anawazaga nini Rayvanny. Ray mtoto wa Mbeya huyu hapa. Bana anakuwa na mambo mengi sana kijana wetu. So kesi mimi nimeenjoy pia kwa kutizama hiki ambacho ameandika jamaa mmoja hapa chini, anasema kiukweli niliwish kuona Rayvanny anafanya makubwa kwenye hii siku, lakini nimekubali kwamba mapenzi huwa yana mwanzo, lakini pia mapenzi huwa yanaisha, especially penzi la Paula. Unajua Paula bwana ni binti fulani ambaye bado ni mdogo. Sasa asipokuwa makini atakuja kujikuta mpaka afikishe miaka kama ya bi mkubwa wake ile pale, ameshachezesha sana, imebaki story. Angalia dada zetu kina Wema Sepetu wamebaki wananyoshewa vidole sana inapokuja kwenye swala la kuwa na mahusiano ya watu wengi, yani.
Hizi namba huwa zinacheza hivi hivi. Leo utakuwa na Rayvanny, kesho na fulani, na bahati mbaya mahusiano yao yenyewe ndio yanakuwa public, kila mtu anakuwa anafahamu. Kwa hiyo kunahitajika umakini fulani hivi kwa upande wake. Nafikiri achukue ushauri wa TZA wa Tanzania. Watanzania hawachokagi kukushauri, lakini siku likikukuta la kukukuta wao wanawasha moto tu. Sema nini? Endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi ni kazeni wako, naitwa Samba and I will be back soon. Nitakuwa na misha kibao za kukujuza hapa hapa nyumbani kwako, Hot Chamber. See you next time.
Touch of Rich Star.